Kwa hiyo, hiyo ndio hadithi ya marafiki zetu watatu na wapenzi wao. Mnaongeza?
Ngoja kwanza. Ndio imekwisha? Vipi kuhusu David? Kilitokea nini kati yake na mkewe?
Na ni kwa vipi hakupata virusi wakati mume wa Sheila aliathirika?
Swali hilo tumuulize daktari. Ninachotambua ni kwamba maajabu yanatokea, na kama wataendelea kujamiana bila kondomu, kuna uwezekano mkubwa ukaathirika. Kitu muhimu hapa kufahamu ni kwamba kama mpenzi au wapenzi wako wana wapenzi wengine na wengine na wengine na wengine, na wewe ni mdau wa mtandao mkubwa wa ngono. Na hiyo inakuweka kwenye hatari kubwa sana ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Mpenzi mmoja
Au kondom kila wakati.
Kuwa mjanja.
kuwa mjanja.
Alishia wapi David?
David, kwa kweli David.
Charity, umenisikia?
Nimekusikia mama.
Nimeshakwambia mwanangu, wewe na wanao hamna budi kurudi nyumbani. Eh? Tazama ulivyo sasa. Yule ni mumeo, ni baba yao. Na juu ya hayo yote, mume kuwa na nyumba ndogo hakuvunji ndoa.
Mama, hayo ni mambo ya wakati wenu.
Mm?
Mambo yamebadilika sasa. Uzinzi wa wanaume ni mwanya wa VVU nyumbani.
Mwanangu, hivyo ndivyo wanaume walivyo. Huwezi kushindana na mwanamume, huwezi. Ona, angalau anaijali nyumba. Mna gari zuri, nyumba, chakula cha kutosha, fedha kede kede, mali za kila aina. Unataka Mungu akupe nini? Gunia la chawa.
Mama, nyumba zote, fedha zote, magari havina thamani ya uhai wangu. Napenda kuishi. Nataka afya njema. Maisha yangu mama.
Unajua kwenda na muda kweli kweli. Inawezekanaje? Ina maana muda wote nawasiliana na wewe? Hatujawahi kuzungumza vile. Sijawahi kuzungumza na yoyote kama vile.
Hata mimi siamini kama ni wewe. Ulikuwa unaongea kwa mahaba na kujali. Ni muda mrefu sana tangu tuongee vile. Nakukumbuka sana David. David wangu. Kabla ya yote haya. Nini kimetukumba?
Hata mimi najishangaa. Nataka kuwa David wa zamani. Sio David mzinzi, David mumeo. Naweza kujirudi. Bado nakupenda Charles.
David, siwezi kurudi tulikotoka.
Itakuwa tofauti na kuahidi.
Siwezi kusahau miaka yote na ukimya kati yetu na ulionifanyia.
Itakuwa tofauti, niamini. Nilikuwa mpweke. Sasa naelewa hata wewe uko mpweke. Tulihitaji kuzungumza.
Ninachoweza kukuahidi sasa, nitakufikiria. Naomba niende.
Miaka 7 ya kwanza tulikuwa poa kabisa. Nilikuwa mwaminifu. Halafu muda ukapita, tukaanza kununiana, tukaacha kufanya mambo ya pamoja. Ilikuwa kama ni mauti ya penzi letu. Baadaye akaondoka. Hapo ndipo nilipogundua kuwa nampenda sana, tena sana.
Tumefanya makosa Charlie, sisi sote, na imetugharimu. Hakikisha hurudii makosa hayo.
Najua haitakuwa rahisi, lakini mimi na Karo tumeshaamua kwamba hata kitokee kitu gani, hatuwezi kamwe kuacha kuzungumza masuala yetu. Na hata kama kuna sababu ya kutokuweka mambo sawa, tutaachana kwa amani. Maisha yataendelea. Lakini hatuwezi kuanza mahusiano na watu wengine hadi uhusiano wetu utakapomalizika. Ni hilo. Tutapendana na kuheshimiana sana. Kufikia hilo, tumeamua kulindana basi.
Kwa upendo na heshima.
Safi kabisa.
Kwa upendo na heshima.
Kwa hiyo David alikwenda kutafuta yote haya nje ya ndoa yake. Baadaye akagundua alichokuwa akitafuta kilikuwepo muda wote. Sachi anaishi kwa matumaini, na Charlie ni mwenye bahati kujifunza toka kwa rafiki zake. Na hiyo, ndugu zangu, ndiyo hadithi ya marafiki watatu na wapenzi wao. Na hiyo simu Ningekuwa wewe, ningeiacha hapo hapo. Huu ni mtandao usiofaa kujiunga nao.